Kama inavyofahamika, leo ni kilele cha wiki ya sheria Tanzania. Mahakama Kuu Kanda ya Songea, nasi tunahitimisha leo wiki ya sheria iliyoambatana na utoaji wa elimu ya masuala ya sheria, tukiongozwa na kauli mbiu ya mwaka huu inayosema Tanzania ya mwaka 2050, nafasi ya taasisi zinazosimamia haki madai katika kufikia malengo makuu ya Dira ya Taifa ya Maendeleo. Kwa kuzingatia kauli mbiu hiyo, maeneo ambayo tumejikita kutoa elimu ni kama alivyoelezwa na katibu wa kamati ya elimu katika taarifa yake ya utoaji wa elimu. Na kwa uchache tuligusa maeneo ya ukatili wa kijinsia. Ilikuwa ni mahususi kwa kuwa watu wengi katika jamii wanapitia ukatili bila kujua kwamba ni ukatili, na wengine wanatenda ukatili bila kujua kwamba wanafanya ukatili. Tumeelimisha kuhusiana na unyanyasaji, na unyanyasaji unafanana na ukatili, lakini ukisema ukatili wa kijinsia ni jinsi moja kunyanyasa jinsi nyingine, lakini unyanyasaji inawezekana jinsi hiyo hiyo ikawa inanyanyasa jinsi nyingine, au wazazi kwa watoto bila kukusudia au kwa kukusudia. Tulifundisha kuhusu ubakaji, ulawiti, kumweka kinyumba mwanafunzi, haki za watoto, ndoa, mirathi, sheria za mikataba, migogoro ya ardhi na sheria za usalama barabarani. Katika utoaji elimu, watoto waliuliza maswali ambayo yanaifanya mahakama ione kwamba kuna umuhimu wa kuendelea kutoa elimu. Watoto wetu wanafanya mambo na saa zingine wanafanyiwa mambo ambayo kwa kuwa hawana elimu wanashindwa kuyatolea taarifa. Kwa niaba ya Mahakama Kuu Kanda ya Songea na kwa niaba ya Mheshimiwa Jaji Mfawidhi na watumishi wote wa mahakama, nichukue fursa hii kuwashukuru wadau wote tulioshirikiana katika utoaji wa elimu kwa wiki hii ya sheria. Michango yenu katika hali na mali inathaminiwa sana. Tumefanikiwa kama alivyoeleza katibu wa kamati ya elimu kuwafikia wananchi 2,206,169, ambapo idadi hiyo imehusisha wananchi wa mkoa wa Ruvuma na mikoa jirani kama vile Njombe, Lindi na Mtwara. Kwa hakika tunawashukuru sana, asanteni kwa kufanikisha wiki ya sheria kwa mafanikio makubwa. Nishe kwamba baada ya kuhitimisha wiki ya sheria inafuata siku ya sheria. Aidha, ni waombe wadau wetu na wananchi wote kwa ujumla kushiriki nasi tukio kubwa la siku ya sheria ambalo litafanyika tarehe 3 Februari 2025 kuanzia saa 1 asubuhi katika viwanja vya Mahakama Kuu Kanda ya Songea hapo Mpambalioto. Kutakuwa na hotuba mbalimbali kutoka kwa viongozi na taasisi. Pia kutakuwa na maoni na mapendekezo kwa ajili ya kuboresha utoaji haki. Siku hiyo pia kutakuwa na kesi itakayosikilizwa katika mahakama ya wazi katika ukumbi wa wazi wa mahakama kuashiria kuanza kwa mwaka wa mahakama. Nyote mnakaribishwa kushiriki katika tukio hilo.
Ambao tuliweza kufanikisha kutoa elimu ni viwanja vya maonyesho Soko Kuu, Jeshi la Wananchi Chandamali, Gereza la Mahabusu Songea, Gereza la Kilimo Kitai, shule za sekondari, shule za msingi, vituo vya redio, vioni, vijiwe vya bodaboda na daladala. Kwa upande wa vyombo vya habari vilivyotumika katika wiki hii ilikuwa ni Selous FM na Jogoo FM. Tumeweza kushiriki utoaji wa elimu tukiwa na jumla ya wadau 25. Kwanza ikiwa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, Ofisi ya Wakili Mkuu wa Serikali, Jeshi la Polisi, Jeshi la Magereza, Jeshi la Zimamoto, TAKUKURU, Uhamiaji, Ofisi ya Kamishna wa Ardhi, Baraza la Ardhi na Nyumba, Idara ya Kazi, Tume ya Uamuzi na Usuluhishi CMA, Ofisi ya Ustawi wa Jamii Wilaya, Msaada wa Kisheria LADO, Chama cha Mawakili wa Kujitegemea, Madalali wa Mahakama, Ofisi ya Vodacom, NBC, NMB Bank, TAWA, TFS Ruvuma, TMDA, ROA, RITA, Ofisi ya Vizazi na Vifo, Idara ya Huduma za Uangalizi, na wa mwisho alikuwa ni madaktari kutoka kitengo cha afya ya akili Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Ruvuma. Katika wiki hii ya sheria, mada ambazo ziliwasilishwa, tulianza na mada ya madai kwa ujumla, talaka na ndoa, usuluhishi, sheria za ubakaji, sheria za kuzini na maharimu, sheria za kufanya mapenzi kinyume na maumbile, matendo yapi yanayoashiria makosa hayo, makundi yapi yanaathirika sana na ubakaji, kuzini na maharimu, kuishi kinyumba na wanafunzi, kufanya mapenzi kinyume na maumbile na adhabu zake. Hatua zipi zinachukuliwa na wapi sehemu ya kutoa taarifa. Tumepata elimu ya afya ya akili na ujasiriamali kwa watumishi wa mahakama na wadau wa mahakama, masuala ya migogoro ya ardhi na kazi, sheria za usalama barabarani, maana ya ukatili wa kijinsia, matendo yapi yanaashiria ukatili wa kijinsia, makundi yapi yanaathirika sana na ukatili wa kijinsia, hatua zipi zinachukuliwa na wapi sehemu ya kutoa taarifa. Tulienda mbele zaidi kwenye maana ya mirathi, wasimamizi wa mirathi ni kina nani, kazi za wasimamizi wa mirathi, haki na wajibu wa wasimamizi wa mirathi, ukatili wa kijinsia, sheria za mikataba, nini maana ya wosia na namna ya kuandika wosia. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa idadi ya wananchi waliopatiwa elimu kwa ujumla wiki hii ya sheria, wanawake walikuwa ni 802, wanaume walikuwa 2697, watoto walikuwa 2670, ambayo jumla yake watu waliofikiwa physically ilikuwa ni 6169. Kwa coverage ya vipindi vya redio tulifanya vipindi viwili Selous FM na kipindi kimoja Jogoo FM. Coverage yake kwa vipindi vyote vitatu ilikuwa wasikilizaji 2,200,000, ambapo tunakava mkoa wa Ruvuma, Njombe, Lindi na Mtwara. Mheshimiwa mgeni rasmi, idadi ya malalamiko yaliyowasilishwa na kushughulikiwa, kulikuwa kuna changamoto za matatizo ya migogoro ya ardhi, hasa umiliki wa mtu zaidi ya mmoja katika eneo moja, na pia watendaji wa maeneo ya vijijini walionekana wanadidimiza wananchi kwa sababu elimu haiwafikii vijijini. Hivyo waliomba kuwa wana elimu hii ifike mpaka vijijini. Maoni ya wananchi kwa ujumla ilikuwa ni kuwa elimu itolewe mara kwa mara, sio kusubiri tu wiki ya sheria. Wazazi wapewe elimu kuhusiana na ukatili wa kijinsia kwa sababu matatizo ya ukatili wa kijinsia yanaanzia nyumbani. Mambo au matukio ya kijamii yaliyotekelezwa kwenye wiki ya sheria. Mheshimiwa mgeni rasmi, wiki ya sheria tuliweza kutembelea wodi ya watoto waliozaliwa kabla ya muda au wamezaliwa na migongo wazi, kwa kitaalamu inaitwa wodi ya NICU, ambayo iko katika hospitali ya taifa, hospitali ya rufaa ya mkoa wa Ruvuma, na tuliweza kutembelea magereza la mahabusu na wafungwa Songea kwa ajili ya kufanya matendo ya huruma, na pia tuliweza kutoa elimu kwa nyimbo zilizoimbwa kwenye kwaya yetu ya Mahakama Kuu Kanda ya Songea ili kuelimisha wananchi. Pia hotuba zilizotolewa na viongozi na elimu kupitia bonanza iliyofanyika uwanja wa mpira Majimaji.
Kwamba tuna changamoto ya mvua, lakini kila kitu kimekaa vizuri. Nashukuru waheshimiwa mahakimu mliopo kwa kujitoa tangu siku ya kwanza mpaka leo kutoa elimu na kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda vizuri. Kama viongozi wa mahakama mmefanya kazi nzuri sana, asanteni sana. Kwa wadau wetu kila sehemu wanashukuru sana. Tumepata simu nyingi, tumepata meseji nyingi jinsi mlivyoweza kushirikiana na kutoa elimu za yale mambo ambayo walikuwa hayajui, elimu ya sheria, lakini wale financial institutions kama mabenki, na nyie tunashukuru sana kwa sababu mmeweza kutuelimisha kuhusu mambo mbalimbali yanayohusu uwekaji, utunzaji na kuwa makini tunapokuwa tunatumia hela zetu na kuwa makini na wale watu ambao wanatuibia. Kila mmoja aliyoko hapa na wengine ambao hawajafika, ninawashukuru sana sana sana, na nadhani na nina imani siku ya leo itakuwa nzuri sana kwa kila mmoja. Tutafurahi, tutasherehekea, tutacheza na Mwenyezi Mungu atakuwa nasi. Nawashukuru sana, Mwenyezi Mungu aendelee.